Naam, natumai umeshinda vyema siku ya leo. Jina langu ni John Walter Mwanthi, mwanamuziki hapo Kabs Kabasele aliyejulikana kama PepeKalle anasema kwamba mimi najua wewe ni muibi, yani mwizi, unanipenda tu kwa sababu ya pesa zangu ili ukaonyeshe marafiki zako. Kwenda kunywa tu. Kazi yangu ni kulea batoto wa banda, yani kulea bana ba banda, yani kulea watoto wa adui yangu. Na wanajeshi makamanda wa kigeni wamefanya uvamizi wakitumia ndege aina ya helikopta katika kambi moja ya wanamgambo wa Al-Shabaab karibu na mji ulio kusini mwa Somalia wa Awdheegle. Wanamgambo hao walifanikiwa kuwatimua, lakini wakampoteza mmoja wa wapiganaji wao, kwa mujibu wa msemaji wa Al-Shabaab alipozungumza na shirika la habari la Reuters. Mapacha wa kipekee wamezaliwa nchini Vietnam. Najua unajiuliza mapacha si kawaida tu. La hasha. Mapacha hawa imegunduliwa kuwa walitungwa na baba wawili tofauti. Amini usiamini. Taarifa zinasema familia za mapacha hao ilipogundua kuwa watoto hawakufanana hata kidogo, ndivyo basi wakaamua kufanyiwa uchunguzi wa seli za DNA. Mbivu na mbichi ilipobainika, watoto hao walipatikana kuwa hawana uhusiano wa aina yeyote. Taasisi ya utafiti wa maumbile yani Genetic Association inasema kuwa hali kama hii hufanyika japo si kwa kawaida. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano nchini Tanzania imewapiga marufuku wafanyikazi wake kuchati katika mitandao ya kijamii kwa kutumia simu katika muda wa saa za kazi. Waziri wa wizara hiyo Makame Mbarawa amekemea tabia ya baadhi ya wafanyikazi kutumia muda mwingi wa kazi kuperuzi katika mitandao ya kijamii pamoja na kupiga porojo, hali inayosababisha kushuka kwa uzalishaji na maendeleo. Ameongeza kuwa watakaobainika kufanya hivyo watachukuliwa hatua za kisheria bila ya kuonewa haya, na pia kuwataka wafanyikazi wa wizara yake kuwa na bidii ya kazi na uweledi. Afisa mmoja wa polisi ameshtakiwa na kufikishwa mahakamani nchini Zimbabwe baada ya kulaumiwa kwa kusema kuwa Rais Mugabe ambaye sasa ana umri wa miaka 92 ni mzee sana kuwa kiongozi. Thompson Joseph Mloi pia anadaiwa kumtukana mkewe Rais Mugabe Grace kuwa kahaba, kwa mujibu wa gazeti la kibinafsi nchini humo. Bwana Mloi aliachiliwa kwa dhamana ya dola 100 na anatarajiwa kufikishwa mahakamani tena tarehe 15 mwezi huu. Mugabe ndiye kiongozi wa umri mkubwa zaidi duniani baada ya kutumia umri wa miaka 92 mwezi uliopita. Ofisi mbili za mawakili wanaomwakilisha aliyekuwa waziri mkuu wa Uganda Amama Mbabazi katika kesi ya kupinga ushindi wa Rais Yoweri Museveni katika uchaguzi uliomalizika zimeteketezwa. Shambulio hilo limetokea usiku. Mohamed Mbabazi, wakili anayeongoza mawakili wengine katika kesi hiyo ya Mbabazi, amesema vipatakilishi, tarakilishi na nyaraka zilichukuliwa kutoka ofisi yake. Afisa mmoja wa ulinzi alipigwa na watu waliovamia ofisi hiyo. Ofisi nyingine iliyovamiwa ni ya wakili Fred Muwema. Polisi Uganda wanasema wanafanya uchunguzi. Mgombea anayeongoza katika chama cha Republican nchini Marekani, Donald Trump, amejiongezea ushawishi kama mgombea mkuu kufuatia ushindi wake katika majimbo ya Michigan na Mississippi. Wadadisi wanasema kuwa ushindi huo mara mbili umezima uvumi wa mwishoni mwa wiki kuwa kampeni yake Trump ilikuwa imepoteza kasi. Baada ya kupata ushindi huo, Trump alisema kuwa anakiongezea umaarufu chama cha Republican. Mshindani wake mkuu Senator Ted Cruz naye alipata ushindi katika jimbo dogo la Idaho. Utawala nchini Marekani unakata rufaa kupinga uamuzi wa jaji wa kukosa kuamrisha kampuni ya Apple kuifungua simu ya mkononi katika kesi moja inayohusu madawa ya kulevya. Wizara ya Sheria inatumia sheria sawa na iliyotumia katika majaribio yake ya kwanza ya kuitaka Apple kuifungua simu ya mwanamgambo aliyetekeleza mauaji katika eneo la San Bernardino. Na hayo ndiyo yaliyojiri. Jina langu ni John Walter Mwanthi kutoka hapa jijini Nairobi.
Nakutakia usiku mwema, alamsiki.
Natikaki kaka mbongo awa. Mutu mosusu azali te.
Bibi yangu, moto mosusu azali te, nikikuachia pesa, pesa wewe, nikikuachia na watoto, nakuja napata hakuna kitu. Anasema walikuona huko Brazzaville kwenye klabu ukibanjuka na kunywa pombe, walikuona Ufaransa. Eh? Wewe unabeba tu credit card kwenda kuharibu pesa. Ama kwambia rumba matata noma. Shukran.